Mimi naitwa Hamis Mohamed Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, mbunge wa Muheza. Feels good kuitamka hiyo. Najisikia vizuri. Kimsingi kulikuwa na kazi kubwa ya kampeni, lakini kampeni ilikuwa ni kuomba kazi hii. Kwa hivyo tumefika kwenye jukumu ambalo tulikuwa tumeliomba, na naamini tutawatendea haki wapiga kura wetu, naamini tutalitendea haki taifa letu na watu wote ambao wanategemea uwakilishi kutoka kwetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba najisikia vizuri tuko hapa, lakini najua ukubwa wa jukumu ambalo tumeliomba, na naamini kutoka chini kabisa ya moyo wangu kwamba niko tayari kulivaa kwa kushirikiana na wenzangu bunge zima. Tumeahidiana mambo mengi wakati wa kampeni, lakini miongoni mwa mengi ambayo tumeahidiana ni pamoja na kuisukuma serikali kuhakikisha inawaharakishia maendeleo, lakini pamoja na hayo ni mbunge wao kuwa mbunifu kuhakikisha tunatafuta vyanzo vingine ambavyo vitakuwa vinatatua matatizo yao ambayo yanawakabili kwa muda mrefu na wangependa siku moja yawaondokee kama sio kupungua sana. Sijapata nafasi ya kufikiri kusema kweli. Nitaona pamoja na kwamba najua ukubwa wa jukumu ambalo nalo sasa hivi kwenye siasa, lakini nitaona linanipa nafasi kiasi gani kuona kama tunaweza kufanya hii shughuli nyingine ambayo kimsingi haikuwa inatupotezea nguvu nyingi sana, kwa sababu kwa miaka kadhaa iliyopita mimi nimekuwa natoa wimbo mmoja ikizidi miwili kwa mwaka mzima. Wimbo mmoja unakaa miezi 7, 8, na ndivyo nilivyokuwa nafanya. Siwezi kukosa muda wa kurekodi wimbo mmoja na kuutoa wakati tunaendelea na shughuli nyingine za kuwalipa haki yao wana Muheza na wasanii kwa ujumla wa nchi. Mahali nilipo, pamoja na kwamba nimekuja kwa ajili ya matatizo na changamoto za watu wa Muheza, lakini pananiruhusu kusogea kwenye wafanya maamuzi wa nchi hii ambao wanaweza kutatua matatizo ambayo yanawakabili wasanii pia, na nikuhakikishie kwamba nayajua sana, nayajua vizuri. Kwa hivyo lolote ambalo linaweza kusukumwa kutoka kwangu na kuhakikisha maisha ya wasanii yanarahisishika, kazi yao ya sanaa inarahisishika, mimi nitakuwa kimbelembele kweli kweli kuhakikisha nalifanya.